BabaLevo.
Baba niambie, tupo hapa kwa Nandy tunajimimina, binti kajitahidi, tumeshakula, angalia sinami na tumbo lilivyo, lakini vyakula bado vipo, ni kula, kujigaragaza, kujimimina.
Okay, tuongelee ambacho Nandy leo anakifanya usiku huu, anazindua EP yake inaitwa Test. Kwa upande wako unazungumziaje hii?
Yeah. Mimi naona kama ni mambo makubwa, tunasubiria tusikilize. Mimi namwamini Nandy katika upande wa uandishi na kuimba, kwa tunasubiria tuone hiyo EP yake katika nyimbo zake zina ubora kiasi gani, lakini naamini niwatoe hofu wa Tanzania kwamba naamini itakuwa ni bora zaidi, itakuwa ni EP bora. Nimekaa hapa kwa muda, lakini baadaye atakuja hapa Billnass.
Movement za Nandy unazungumziaje? Tunaona yuko na festival leo usiku, anazindua EP yake.
Anaonesha nguvu ya sanaa alionayo, lakini pia ameonesha nguvu ya hela. Unaweza kaona sanaa una hela kama Msechu, sanaa kubwa hela hamna.
So, BabaLevo, una maana
Mwache mtu anywe ene.
mziki bila hela.
Hauwezi, bora uviache. Bora uviache. Ndio maana umeona hata mabantu waliamua kujikakamua kwenda South Africa, lakini hawakupata kolabo ya kule, walienda watupu, hawakuwa na hela vijana. Yeah.
Nandy leo anazindua EP yake. BabaLevo, kwa upande wako wewe labda tutegemee lini utaachia EP, album?
Mimi siwezi kuachia EP wala albamu kwa sasa hivi kwa sababu sina wateja, sina wateja. Nitaachia EP nitamuuzia nani mimi ndugu yangu? Nandy ana wateja tayari, mashabiki wengi. Mimi ndio niko nakusanya kusanya mashabiki ili baadaye nikiachia na mimi nipate watu wawili watatu wa kununua.
Okay.
Yeah.
Lakini unapendwa BabaLevo.
Napendwa na nani ndugu yangu? Wewe ndio unajua mashabiki.
Una mashabiki pia.
Basi ndio tutaona.
Pengine wangetamani kusikia siku moja ukiachia EP vile vile.
Yes, Mungu akisaidia inshallah, tutakuja kufanya hapo mbeleni, kwa sababu hata birthday nina miaka zaidi ya 10 sijawahi kufanya birthday yoyote. Zaidi ya hii ambayo amekuja kuniandalia Nandy Kigoma ya mwaka huu. Nategemea itakuwa kubwa pia Kigoma pale Kidiama Beach. Yes, that is, yeah.
BabaLevo, pengine kwa baadaye una malengo ya kugombania tuzo fulani kwa siku za usoni?
Tuzo. Sijui kama wataniweka kwenye kategori gani. Lakini naamini mziki wote tunaimba mziki. Kwa hiyo Mungu anaweza kasaidia ukaniweka kwenye kategori nikachukua. Kwa sababu nilitoa mwaka jana, nilitoa Haina Law. Ingeingia kwenye tuzo za wana hip hop, mziki wa hip hop, ningewaangusha kina Stamina hawa. Wangetulia hawa. Lakini Haina Law ikakutana na corona, ikawa ni corona morona. That is, nendeni kwa Stamina.
Sawa. La mwisho, maoni yako ni yapi? Tunaona Chibu anawakilisha kimataifa kwenye tuzo za BET, lakini kuna watu wanasema ni bora wampigie kura Burna Boy wakitoa sababu zao maalum.
Diamond. Ni wachache.
Maoni yako ni yapi kwa ambao pengine wanakataa nafasi kama hiyo kwa Mondi?
Mimi ukiniuliza kwa watu wanaomkataa Diamond kwenye kupigia kura BET, nasema hivi, waendelee hivyo hivyo kwa sababu watashindwa kama walivyokuja. Kwa sababu hata umeona Nandy, watu wengi tunampenda na kila kitu. Akienda uwanjani anasema mikono juu, akipunga mikono juu. Kuna wengine ambao huwa hawapungi lakini huwa wanafunikwa na wale wengi ambao wamepunga. That's enough. Kwa hiyo wale ambao wanamchukia Diamond waendelee kwa sababu watadhalilika hapo soon. That's enough.
Nandy basi kidogo hapo, swali moja kwa Nandy. Njoo baadaye kidogo.